Hello, amazing people. This is NYARAWASI Media, and my name is Valerie Michaels. As you all know, NYARAWASI Media brings you anything and everything at your comfort zone. So if you haven't subscribed to this YouTube channel, you're very late. Run there, subscribe, watch, and like. So guys, kama kawaida, my guest has already arrived. He's just going to introduce himself, atuambie yeye ni nani, anatoka wapi na anafanya nini, si ndio?
Okay, Asante.
Karibu sana. Uko aje?
Niko fit kabisa.
Okay,
Thank you for inviting me here.
You're welcome.
Yeah, sure. Appreciate.
So utatuambia tu unaitwa nani, unafanya nini, unatoka wapi? Just a general introduction.
Okay. Naitwa CJ De Prince. Nakaa hapa Nairobi lakini currently nakaa hapa Nairobi lakini I'm from Nyanza. Yes.
Unatoka Nyanza wapi?
Natoka Kisumu, Kisumu, Kisumu.
Jina yako, jina zako kamili ni nani? Unafanya nini? You know? Yeah.
Okay, naitwa Clifford Ochieng. Jina stage, jina kazi CJ De Prince. Yeah.
Jina, oh, CJ De Prince.
Yes.
Okay, well, very nice name. So, sijui nikuite Clifford ama nikuite CJ De Prince, but I'll prefer to call you CJ De Prince. Juu hiyo ndio jina inajulikana, sivyo?
Yeah. Kikazi pekee. Yeah, kabisa.
Okay, CJ De Prince, wewe ni msanii, sivyo?
Yes, Kabisa.
Unaimba wimbo aina gani? Unaimba gospel, ohangla hivi, unaimba wimbo aina gani?
Okay, mi naimba niseme R&Bs, but somehow bongo kidogo, but na fuse na afro pia. Yeah.
Afro music ama songa afro?
Okay, nafanya afro bongo.
Oh, Afro bongo.
Yes.
Wow.
Yes.
Okay, nimeona pale kwa YouTube bado unafanya kazi mzuri sana. Hey, watu wa mapenzi jameni.
Thank you, thank you. Thank you.
So, mbona ukachagua kuimba bongo rather than other songs like?
I think vile huwa wanasema mziki ni juogi. But sasa mali imekupata. Mi nimelelewa na vijana, so nimelelewa Nairobi, so most of the time nilikuwa najua tu Kiswahili, alafu pia nimelelewa pia Mombasa, so Kiswahili imeniingia kabisa. So nakuanga comfortable sana nikiandika nyimbo za Kiswahili. Yeah.
Okay. What drives you into music? Ulikaaje ukafikiria ukagundua sasa mimi niko na talent ya kuimba bongo, nataka kuanza kuimba? Hebu tueleze hiyo safari yako ya utotoni mpaka ukakuja kuingia music. Tuambie industry ikoaje na kupelekaje pia.
Industry so far so good. Siwezi complain sana. But pia kuna changamoto zake. Kuingia kwa mziki, niliingia kwa mziki sahii niko na around 5 years back, tunang'ang'ana, tunakazana, but si easy.
5 years in the industry. Wow, you've really tried.
Yes. Yeah. Yeah, si easy kabisa kabisa. So kuingia kwa mziki nilikuwa niseme shuleni nilikuwa nafanya hizi ma drama festival hizi vitu, alafu pia nilikuwa kwa group ya music. So nilikuwa napenda sana kuimba music. Alafu pia tumelelewa na kina Timi huko huko Kasabuni. So So tumekuwa na hiyo nini.
Timi, oh, Timi Tibet.
So mziki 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 ikakuja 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 nikaanza kuandika zangu. But before nilikuwa naandikia watu mziki.
Oh, unaandikanga music.
Yeah. Yes.
Wow.
Yeah, so nikasema hata mimi pia sinaweza imba sasa, nikaanza kuimba sasa zangu kabisa.
Okay.
Eh.
So, are you doing music for fun ama unaifanya kwa na living? Ama kuna kazi zingine huko nje unafanya hii ni ya kujibamba tu?
Mziki ni process. Mziki ni process, naweza sema kikwangu, mziki ni process kwa sababu sifanyi kupandisha kitu, sifanyi kupandisha, nafanya ichange maisha yangu sometimes. Nafikiria hivyo. Pia niko na side hustles zingine pia nafanya. Yeah, kwa sababu pia sahii nikitegemea mziki tu peke yake ya naweza lala njaa.
True. Haina pesa but ijaanza kujipa.
Yes. Yeah.
Yeah, I know at times it takes time. Ndio music pia ianze kujipa, it really takes time.
Kabisa.
Oh, wow. So kwa hii industry ya music, ukiangalia ni msanii mgani huwa anakumotivate sana, yenye unaangalia unasema nataka siku moja, like unakaanga tu hivi chini unasema nataka siku moja mimi pia muziki zangu zifike kiwango fulani ya mtu fulani. Ni msanii gani huwa anakumotivate zaidi, anafanya kila siku unaamka unajituma kisanii?
Wangelea field yangu, field ya Wangelea au music as general?
As general, music as general.
Kenya ama nje?
Kenya, we're talking about Kenya.
Eh, talk about Kenya, wasanii wanafanya vizuri wote. Wasanii wenye wako mbele wanafanya vizuri wote, wenye tunaangalia wanafanya vizuri wote.
So mi huwa naombanga tu one day one time pia nikuwe pale mbele nifanye vizuri kama vile wao wanafanya, lakini nikisema wananimotivate sometimes, siwezi kuwa nitakuwa nakosea, lakini mimi napenda tu kivyangu, napenda vile wanajituma, napenda vile pia mi najituma, yeah. So siwezi sema wenye kila msanii anafanya vizuri, yeah.
Apart from bongo music, ni kazi gani ingine unafanya?
Anafanya interior designs. Yes.
Okay. That's amazing. CJ the Prince.
Yes.
Pale hivyo YouTube nimeona kuna uko na like uko na wimbo ngapi pale YouTube, videos, audios?
Okay, videos niko na video kama 17 kama sijakosea. Alafu audios niko na audio niko na kama sita.
17 videos.
I have 17 videos.
Wow.
Yeah.
That's amazing. Pale hivyo kuna wimbo yako inaitwa One Day.
Yes.
One Day, yeah. I think nimeiangalia vizuri inafanya fiti, umeitoa 4 months ago. I think Yeah, umeiupload like 4 months ago.
Yes. Yes.
One Day. Ni nini ilikudrive ukaanza ukakaa tu chini ukaandika wimbo ukaipea heading ya One Day? Ni nini ilikudrive sana kuandika hiyo wimbo?
One day ni kitu tu, ni real life tu tunapitia sisi wote, tunasema like tunaanzanga chini tukienda. So ukipata mrembo naambia, ah, mimi appreciate tu, si tuanze tu chini tukienda mbele, one day vitu zitajipa. Eh, sasa ukisikia malyrics Eh, una motivate, una like, unasonga, lakini pia ni kitu si inafanyika kwangu, inafanyika kwa kila mtu.
So ni kama ni wimbo ya kumotivate or something.
Unapata mtu anakwambia NYARAWASI kuja tuishi, lakini unanikata na kameza tu peke yake, anasema one day katajipa, na mnasonga tu mbele.
So ni ya kumotivate watu msilose hope, siku moja itakuja kujipa.
Itakuja kujipa. Yeah.
Very interesting.
Yeah.
Ah, tukiangalia pale hivyo umesema unafanya interior designs na huku pia unaimba na uko na videos mingi sana. How are you managing hizi vitu mbili juu usanii inahitaji time pia inahitaji consistency, inahitaji unazimanage aje?
Okay, so niseme kwanza mziki ni talent. Yeah. Alafu interiors ni career. Yeah. Sasa muziki kwanza napea career sana priority kwa sababu ile ndio itanipea pesa kiasi niingie studio. Sasa kwanza sahi bado nashughulikia interior, nikishamalizana interior nikipata time naingia studio, lakini studio most of the time napenda studio sana pia kukaa studio kwa sababu I think ukikaa studio ideas zinakuja, unakuwa kujua unafaa kufanya nini mzuri, nini mzuri, nini mzuri every time and now and then. So most of the time usiku wapi, nikiwa free time niko Niko studio.
Uko studio. Wow. Are you getting any support maybe from your family, home? Kuna wale watu, kuna wazazi wenye wakijua tu unafanya music like wow, wanaona ni kama umepotea, ni kama sasa ya huko. Are you getting some support from them?
No. No, no. Hakuna hata moja. From family members no. Hakuna, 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 hakuna.
Okay.
Yeah.
Okay. Hadi mzazi.
Okay. Mi sina, okay, pole, mi sina wazazi. Okay, sina mom, sina dad, but I have guardians. I have some relatives that are good people, but musically they're not supporting me. Yeah.
Nakuanga hivyo sometimes, usijali. One day, one day itakuja kujipa.
One day, Yeah.
So, unatumia njia gani ama unatumia mbinu gani kumarket muziki zako? Unajua nowadays in any company, in any industry utapata iko na like you need to market it. So, unatumia mbinu gani kumarket nyimbo zako?
Okay, most of the time kama mimi unajua natumia nyimbo zangu ziko kwa digital platform zote. Tuseme YouTube iko, Boomplay, Spotify, TikTok, Facebook, kila mahali. So ni kutumia tu watu unapata like vile nimekupata hivi na kusaidia niaje, saidie. Tunasaidiana tu kusongesha. Mahali utanisongeshea hata watu wawili watatu wale pia watasongesha. Yeah, kitu tu kama hiyo niseme hivyo.
Okay.
So wewe si ule kulipa watu waende kudansi huko ndani nini nini. Okay, inaeleweka.
Okay, Inaeleweka kwa sababu inafaa because wanasemaga tumia pesa upate pesa.
True.
Kwa mziki lazima ulipe, any influencer lazima ulipe ndiye akufanyie kazi mzuri. Hakuna kazi ya bure. Yeah, so hiyo pia iko in terms of branding pia hiyo iko. Yeah.
Naelewa.
Inalingana umepatana na nani na unataka kufanya nini. Yeah, chemistry yenyu imeingiaje na anaweza kukufikisha wapi. Yeah.
Okay, true.
Yes.
So kwa nyimbo zako kuna mtu ambaye umefanya naye collaboration ama ni msanii mgani unapanga kufanya naye collaboration?
Collaboration zipo, niseme kama sahii niko na audio, I told you niko na audio 27 audios ndio nilirecord Yenye nimerecord this year January.
Zenye bado huja release bado.
So collaboration bado no, I'm still working on myself. Bado najinurture. Najua nikiita mtu anajua anakuja kufanya kazi na CJ. Sahii unajua kuna wale watu pia wanakuanga na madharau pia wanakuja, haya nini unafanya nini, alafu unajua vitu kama hizo pia zina kudemotivate kabisa kwa mziki. So bado najiworkia mimi myself, nijimotivate, nikuwe vizuri, nikishakuwa vizuri kabisa, kazi itaonekana tu na watu watakuja na kazi tutafanya. Yes.
Pale hivyo YouTube, the last song nimeona pale hivyo uli release like 4 months ago.
Yes. Yes.
When are you planning to release another one? At least tusikae sana tukingojea wimbo pia.
Okay, sahi kuna song imepanda like yesterday imepanda kwa digital platforms. So maybe tukipea kitu around one week itakuwa released by 27. 27 this month nitakuwa nimeachilia kitu tamu, kitu kubwa sana. Inajiita Forever.
Forever.
Yes.
Wow, ndio tushaibiwa siri. So guys, nawakumbusha tu mwende pale YouTube mni subscribe, subscribe to NYARAWASI Media, subscribe to CJ the Prince.
The Prince, yeah.
Okay? So CJ the Prince, kuna watu wako na mbinu tofauti tofauti ya kuandika wimbo.
Yes.
Being wimbo ni talent, but kuna zile mbinu za kuandika wimbo. Wewe zako zinakuja kwa njia gani? Unalalanga unaota music ama zako zinakuja kwa njia gani?
Okay, kwanza vile nimekwambia I was a songwriter. So tuseme sometimes wanasema mziki ni juogi, but one, kuandika mziki mzuri ina take time. Ina take time kuandika mziki mzuri. Kuna zile song unaweza ingia kwa studio like within 2 minutes umeandika kulingana na kitu ilikuwa kwa kichwa yako, kulingana pia situation unapitia na mood ya mziki.
Current affairs.
Yeah. So niseme mimi wakati nafanya mziki, kama kuna mziki yangu fulani inajiita Nakuombea. Nakuombea nili ndio Yes, Nakuombea ndio song nimefanya sana kwa history ya mziki yangu from mpaka saa hii, ndio song nimefanya na dakika kidogo sana, kwa sababu nilikuwa na hiyo feeling ya heartbreak.
Nakuombea.
Alafu wakati niliingia studio nikapata ina boom, nikasema nikaingia nalo.
Ulikuwa
Yeah, so inakuanga tu ni true story na ndio my favorite pia. Yeah.
Oh, umesema inaitwa?
Anakuombea.
Kuombea.
Anakuombea.
Okay, Prince, Ni challenges gani ambazo umeambatana nazo ama umepatana nazo kwenye industry ya bongo sasa yenyewe?
Yes. Challenge kwanza, bongo inahitaji market. Marketing ni expensive. Kitu ya kwanza lazima ukuwe na video mzuri. Hiyo ni video mzuri, quality.
Quality.
Lazima ikuwe video mzuri, location mzuri, vixen mzuri, pia ukuwe umekaa vizuri. So kikwetu ni expensive na hiyo pengine ni finance inakuwa inaleta challenge. Ya tatu pia ni mapresenters, unapata like kwenda kwa presenter kusaidie ku airplay your song, utapata pengine atakupea demand zingine hauta reach. So unapata hapo pia ni challenge. Yeah, sometimes umeenda pia umefanya mziki mzuri, umeona hii mziki mzuri, ukienda pata bado haiko. Yeah.
Inaeleweka sana. So in the industry of bongo, Kenya hatufanyangi vizuri sana. Like ukiangalia other music, Gengetone, Bongo, Ajawa to the world, Ajawa to the world. Bongo kidogo iko chini. Sasa you, what are you doing to make it like nisemaje? What are you doing to make bongo ionekane Kenya yenye tushasahau, tunasahau sahau bongo. What are you doing to bring it back?
Okay.
You yourself as an artist sasa.
Kwanza Kwanza acha niseme hivi, bongo haijasahaulika Kenya.
Si mingi vile.
Bongo haisahauliki.
Wacha Gengetone sana.
Okay, tuseme unaona mziki ya bongo iko na tatizo. Tatizo ni moja, tatizo ni inachagua audience, tunachagua gender, inachagua gender, inasikizwa na gender kiasi.
Si kila mtu.
Gender, si kila mtu atasikiza nini, atasikiza nini. Unajua ajawa, ukienda kwa jawa hizi cultural music, the advantage inakuanga ni mtu atasikiza huko ushago, unapata huko madhe ameweka amesikia, lakini ukitaka kumwambia sikiza hii song niliweka hapa ya Kiswahili, atasema ataisikiza, ataisikiza, baadaye unajua akitoka hapo tayari ameisahau. Unaona, lakini ajawa ile itastick hapo kwa mind yake, lakini bongo music inafanya vizuri Kenya, inafanya vizuri tena inasikilizwa vizuri sana Kenya, kwa sababu unajua Kenya tuko tribe mob, lakini Kiswahili ni main language, so once ukiimba na Kiswahili pia sometimes huwa ina reach watu wengi, independent wewe mwenyewe uko area gani na uko wapi na unapenda nini.
Wow, okay. So tukimalizia, tunataka kumalizia sasa. Nataka uongee na fans wako, uambie your fans something and then pia uongee na wasanii wenzako, your competitors. Unajua kila mtu anafanya kitu kama wewe does your competitors, ndio?
Yeah.
Yeah, so you talk to your competitors pia, wasanii wengine, uambie kitu kwa industry.
Ah, kitu Sahi, okay, mafans wangu, okay, naitwa CJ De Prince.
Wape funzo, wape fans wako kitu.
Thank you for supporting me mpaka mahali nimefika hapa. Mzidi kutusupport. Kazi zipo, kazi ziko poa. Mwende kwa YouTube yangu.
Muziki zinakuja, mwambie muziki zinakuja mingi sana.
Muziki zinakuja mingi sana, hizo ziko hapo ni kionjo tu. Mtu support, msubscribe, mshare ngoma zipo, tunakuja. I'm a Kenyan boy. Yeah. Advice hizi peana sana because maybe hatujajua vile kuko sana, lakini ni patience pays. Yeah.
Very true. Patience pays. So thank you so much, by the way. Sisi tutakusupport guys. Make sure that umeenda YouTube, subscribe, support me, ni support mtu mwingine, support a fan, support anyone mwenye unaweza support, okay? Thank you so much and welcome.
Thank you. Thank you. Thank you.
Tuko pamoja, lazima tusupport kitu.
Kabisa.
Okay.
Thank you.